Ni Mlimwa Area D mjini Dodoma yalipo makao makuu ya timu ya Fountain Gate Football Club, timu mpya ya ligi daraja la kwanza ikiwa imepanda daraja msimu huu.
Fountain Gate Football Club ni zao la Fountain Gate Sports Academy. Kwa hiyo ili kuielezea Fountain Gate Football Club lazima nielezee kuhusu Fountain Gate Academy. Fountain Gate Academy ni sports academy ambayo iko ndani ya Fountain Gate Schools. Fountain Gate Schools zina miaka 12 tangu kuanzishwa kwake, lakini tangu kuanzishwa tulisema tunataka tuhakikishe kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya kuendelezwa talents zao, na tumekuwa na struggle ndefu kwa muda mrefu, lakini mwaka 2018 tulianza kwa kuanzisha timu ya under 13. Kama utakumbuka vizuri, mwezi August mwaka 2018 Fountain Gate Academy ilichaguliwa na TFF kuiwakilisha Tanzania Belgium kwenye mashindano ya under 13 ya kimataifa, na sisi tulikwenda kama timu ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 13 tukaiwakilisha Tanzania. Sasa lile funzo tulilolipata Belgium wakati ule likatupa encouragement kubwa kwamba tuna haja sasa ya kuinvest kwa nguvu zaidi kwenye mpira. Tukasajili rasmi Fountain Gate Sports Academy. Tukaanzisha timu yetu ikawa na levels mbalimbali, chini ya miaka 20, chini ya miaka 17, 15 na chini ya miaka 13. Vijana wale wakaingia kwenye mazoezi na wakawa wanafanya mazoezi na kufanya trials mechi nyingi. Ile timu yetu ya chini ya miaka 20 baada ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu tukaamua kuingiza kwenye ligi za mkoa wa Dodoma na ikafanya vizuri sana, ikaingia kwenye ligi ya mkoa ndani ya mwaka mmoja ule 2018 kwenda 2019. Na tukaona kuna haja ya vijana wa kupata mashindano makubwa zaidi. Tukafanikiwa kununua timu moja ilikuwa inaitwa Kumunyange ikishiriki ligi daraja la pili mwaka 2018. Kwa hiyo tukainunua sisi 2019. Kwa hiyo Fountain Gate Academy, Fountain Gate Football Club ikazinduliwa rasmi mwaka 2019 mwezi Julai baada ya kuichukua timu ilikuwa inaitwa Kumunyange. Tukaenda kushiriki ligi daraja la pili kwa mara ya kwanza msimu uliopita. Na kwa hiyo tulienda kama timu changa, tulienda na vijana wadogo sana ambao wametoka kwenye kulelewa kwenye academy, tukaenda kushiriki ligi daraja la pili. Lakini mpaka raundi ya kwanza inakwisha tulikuwa tunaongoza kundi letu. Na watu wakaanza kushangaa kwamba hii timu inatoka wapi. Tulikuwa na timu kongwe ndani ya kundi letu, timu kama Tukuyu Stars tulikuwa nazo kwenye kundi letu na timu zingine ambazo zimekuwepo kwenye ligi daraja la pili kwa muda mrefu. Na mpaka inaisha raundi ya makundi sisi tulikuwa mshindi wa pili tukiongozwa na DTB, na hivyo tukapata nafasi ya kwenda kucheza fainali za ligi daraja la pili zilizokuwa zimefanyika Ruangwa mwaka huu mwezi wa pili. Kule Ruangwa tukapata nafasi ya pili kwenye kundi letu tukiongozwa na Kitayosa. Kwa hiyo tukaenda kucheza kwenye nusu fainali. Nusu fainali sisi tulikutana na African Sports, timu kongwe sana, timu kongwe sana Tanzania, na tukaweza kuifunga kwa mikwaju ya penalty 3-1. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tukaqualify kuingia kwenye ligi daraja la kwanza. Lakini kukawa na assignment ya pili ya kutafuta bingwa wa ligi daraja la pili Tanzania. Na sisi tukapambana na Kitayosa ambao tulikuwa nao kundi moja. Tukafanikiwa kumfunga goli 1-0 na sisi tukaibuka kuwa mabingwa wa ligi daraja la pili. Kumbuka ni timu ambayo changa kabisa imeingia kwenye mashindano, inatumia vijana wadogo kabisa, wengine wakiwa wanafunzi, wengine wakiwa kutoka nje, lakini vijana wadogo kabisa ambao walikuwa chini ya miaka 20, timu ya miaka 20. Tukafanikiwa kuwa mabingwa wa ligi daraja la pili. Lakini zaidi ya kuwa mabingwa wa ligi daraja la pili, tukatoa somo lingine. Tulikuwa timu yenye nidhamu kuliko timu yoyote kwenye mashindano yale. Lakini vile vile tukawa timu ambayo imetoa kocha bora wa mashindano na goalkeeper bora wa mashindano. Siku ile kulikuwa na tuzo 6 zilizokuwa zinatolewa kwa pamoja na kombe. Tuzo 4 zilichukuliwa na Fountain Gate, tuzo 2 ndio tukawaachia wengine. Kwa hiyo yalikuwa ni mafanikio makubwa sana ya timu ya Fountain Gate. Kwa hiyo hiyo ndio historia pengine fupi ya Fountain Gate mpaka sasa hivi.
Fountain Gate Football Club ni timu inayomilikiwa na Japhet Makau ambaye ni mkurugenzi wa Fountain Gate Academy, ambapo ndani yake kuna Fountain Gate Football Club.
Tumelitambua hilo la kwamba tunakwenda kwenye ligi ngumu, ligi ngumu sana, na inahitaji nguvu, inahitaji maarifa, na sisi tumejiandaa. La kwanza ambalo tumejiandaa nalo ni kuchanganya sasa. Kuchanganya vijana wale ambao walikuwa wakicheza ligi daraja la pili, vijana wadogo, na kuchanganya na wazoefu kidogo, kwa sababu sasa tunahitaji kupata uzoefu wa kutosha kuweza kufanya vizuri katika ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tumesajili vijana wapya kama 12 na tumebakiza na vijana wa zamani kama 14, 15. Kwa hiyo combination ya wale vijana wa zamani, vijana wadogo pamoja na hawa wageni, tunaamini wanaweza kutuingiza kwenye uwezo wa kushindana na kuweza kufanya vizuri katika ligi daraja la kwanza mwaka huu.
Ni timu tuseme ya pili kwa mfumo kama huu wako, kumilikiwa na shule na ndani yake kuwa na timu ya mpira wa miguu. Fountain Gate mmejifunza nini kutoka kwa timu ambayo ilikuwa na mfumo kama wenu?
Yeah. Nataka nikwambie, sisi tumejifunza sana, na uhakika unazungumzia timu ya Alliance. Tumejifunza sana Alliance, na mimi na timu yangu tulikwenda Mwanza na tukakutana na mkurugenzi wa Alliance, na tunamshukuru sana, nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa sababu alitupokea na kutufundisha na kutuonyesha. Kwa hiyo kupitia kwake tukajifunza mambo mazuri ambayo mengine tumeyachukua, lakini tukaongeza na ya kwetu ambayo tunadhani kwamba tukifanya vizuri inaweza tukatusaidia. Kwa hiyo moja ambalo tumejifunza ni kwamba, na hili tulikuwa nalo tangu muda mrefu, ni kwamba mpira lazima uchezwe na vijana ili uweze kupata matokeo mazuri, lazima uchezwe na vijana. Na vijana wako wapi? Vijana wako shuleni. Kwa hiyo huwezi kutofautisha football na shule. Lazima utengeneze football ichezwe shuleni. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, na sisi tunataka tukisimamie hicho kwamba mpira, na sisi slogan yetu ya academy tunasema mpira shule. Mpira unafundishwa, mpira unachezwa shuleni, mpira unafundishwa kama taaluma nyingine. Kwa hiyo tumejifunza hilo kwamba mpira unaweza ukachezwa shuleni na watu wakapata manufaa makubwa sana.
Oktoba 3 mwaka huu ilikuwa ni siku muhimu kwa Fountain Gate Football Club, ikiwa ni siku rasmi ya kutambulisha wachezaji wapya, jezi mpya ambazo zitatumika kwenye msimu huu wa mashindano. Dakika 90 ilitia nanga Fountain Gate Arena kufahamu mengi yahusuyo timu hiyo. Mpango ukoje kuifanya Fountain Gate kuwa ya wakazi wa hapa Area D? Hofu yangu ni kwamba wakazi wa hapa wanaweza kaiona kama timu ya shule na wasiiunge mkono, na tunafahamu mtaji wa timu ni mashabiki.
La kwanza Mediali nikwambie, tayari timu ya Fountain Gate ni ya wakazi wa Dodoma. Na timu inakuwaje ya wakazi wa Dodoma? Wapenzi wa mpira wanataka mpira mzuri. Unapocheza mpira mzuri tayari unatengeneza mashabiki. Kabla hata hatujaanza kuwa na timu ya senior team, tukiwa na under 20, ili kuifanya timu washiriki mashindano, tukawaingiza kwenye mashindano maarufu sana Dodoma yanaitwa Mtekelezo. Kwenye ile ligi ya Mtekelezo, kila mtu alikuwa akiangalia mpira unachezwa na Fountain Gate ni tofauti na timu zingine zinazocheza. Kwa hiyo tayari tukaanza kutengeneza mashabiki. Na nataka nikwambie pale Mtekelezo, siku ambayo Fountain Gate anacheza, uwanja unajaa zaidi kuliko timu nyingine yoyote ambayo inacheza. Na kama huko Dodoma, jaribu sisi tumeshaingia kwenye nusu finali sasa hivi. Hawa vijana unaowaona wa under 20 wameingia kwenye nusu finali, robo finali ya Mtekelezo, na watu wanaisubiri kuiona timu ya Fountain. Kwa hiyo moja ni kwamba tunacheza mpira mzuri, na ule mpira mzuri unawafanya mashabiki waje, na kuja kwa mashabiki kuna wafanya wa own team. Lakini la pili, tumeanza kufungua matawi ya Fountain Gate. Tawi namba 1 liko kwa Mudi, unapoingia kuja kwenye Fountain Gate Arena ndio tawi namba 1 la Fountain Gate. Kwa hiyo tumeanza kutengeneza washabiki wa Dodoma na tunawashirikisha na tunaamini kwamba hii itakuwa timu yao. Kumilikiwa na shule haimaanishi kwamba sio timu yao. Shule inaiendesha, inagharamia uendeshaji na kufanya administration, lakini ownership ya timu ni ya wakazi wa Dodoma.
Shida kubwa ya mpira wa Tanzania ni uchumi.
Fountain Gate mnakwenda kwenye ligi ngumu, mtalazimika kusafiri mikoa mbalimbali ambapo ligi yenu inachezwa. Fedha, uchumi ukoje?
Ni changamoto, ni changamoto. Kama mnavyofahamu mpira wetu bado haujaingia kibiashara sana, ni changamoto. Lakini cha kwanza ni mdhamini namba moja wa Fountain Gate Football Club ni Fountain Gate Schools, Fountain Gate Academy, taasisi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo huyo ndio mdhamini namba moja, lakini ndani yake tuna wadhamini wengine wameshaanza kujitokeza, wanatusaidia katika kugharamia gharama mbalimbali. Na bado tunaendelea kuwa invite, kuwakaribisha watu wengine. Tuna timu yetu ya marketing ambayo inaonyesha value, inaonyesha thamani ya wao kudhamini timu yetu, na tunaamini kwa jinsi hiyo itatuwezesha kuweza kuhakikisha kwamba tuna timu nzuri, timu inayofanya vizuri na timu inayoweza kuwalea vijana vizuri.
Kikosi cha Fountain Gate rasmi kikawekwa hadharani kwa utambulisho wa mchezaji mmoja baada ya mwingine, kitu ambacho ni cha kipekee kabisa kwa timu za daraja la kwanza. Tuna Fountain Gate Arena. Uwanja huu utatumika kwenye ligi daraja la kwanza na mashindano mengine ya FA ama tunaelekea Jamhuri Dodoma?
Tumeuomba uwanja huu kwa TFF kwa ajili ya kutumika ili tutumie uwanja wetu wa nyumbani, na tunaamini umeuona ulivyo, una kila standard ambayo inatakiwa kuweza kushiriki, kuweza kutumika, lakini bado tunaendelea kuongeza majukwaa, tutatengeneza majukwaa, tutatengeneza vitu vingine. Sijui kama umepata nafasi ya kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, dressing room. Nadhani tuna dressing room nzuri kuliko viwanja vingi sana Tanzania. Kwa hiyo yes, tumeomba TFF kutumia uwanja wetu wa nyumbani lakini bado hatujapata majibu. Lakini bado tunaweza tukatumia Jamhuri kama nilivyosema, timu ni ya watu wa Dodoma. Tunaweza tukatumia Jamhuri, lakini wakitupa kibali cha kutumia Fountain Gate Arena tutafurahi zaidi.
Mmespendi msimu mmoja kwenye ligi daraja la pili na sasa mko daraja la kwanza. Tutegemee Fountain Gate ikitumia msimu mmoja kuelekea kwenye ligi kuu.
Ndio mipango yetu. Tuko safarini, daraja la kwanza tunapita, safari yetu inaenda ligi kuu na tunaamini tunaweza. Tumejiandaa vizuri, tuna timu nzuri, tuna makocha wazuri, technical team iko, technical bench iko vizuri. Tunaamini tunaweza, ndio tumejiandaa kwa ajili ya kupita kwenda ligi kuu mwakani.
Kwenye kumalizia, mtakuwa mkiwalea vijana kwa ajili ya kuwauza kwa maana ya biashara ya mpira, mtakuwa mkifanya hivyo ama malengo kama timu ni yepi?
Malengo yetu makubwa ni kutengeneza ajira kwa vijana, kwa maana ya kwamba sisi tunaamini kwamba mpira ni ajira. Tuna vijana zaidi ya 100 ambao wako kwenye Academy ya Fountain Gate. Kama ulikuwepo tangu asubuhi, kumekuwa na mechi za tangu chini ya miaka 13, 15, timu ya vijana wa sekondari na timu ya miaka 20 na senior team. Hawa watu wote hawawezi kuendelea kukaa Fountain Gate. Tunawatengenezea na tunawafungulia mlango waende wapate maisha. Kwa hiyo sisi tunataka kutengeneza ajira na tunataka tufike mahali nusu ya timu ya taifa ya Tanzania iwe wachezaji ambao wamecheza Fountain Gate. Nusu ya ligi kuu ya Tanzania iwe vijana ambao wamepita Fountain Gate. Kwa hiyo tunatengeneza vijana ambao baadaye tunataka waende wakatumike katika timu mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Na bado tunazungumza na mawakala mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuangalia vijana ambao tayari wameiva kwa ajili ya kuwatafutia masoko ya kwenda nje.
Yote kwa yote, unawaambia nini wakazi wa Dodoma juu ya ujio wa Fountain Gate?
Fountain Gate imekuja kuleta mapinduzi ya mpira mjini Dodoma, na wakazi wa Dodoma wawe tayari kuona mpira mzuri, ushindi na furaha ambayo Fountain Gate inawaletea. Na tunaomba ushirikiano mkubwa, tunaomba support kutoka kwao na sisi hatutawaangusha.
Asante sana.
Nashukuru.